Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qad annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatina bidani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya. Min alamati al-iman rahmatul qalb. Katika alama za mtu kuwa na iman, min alamatul iman rahmatul qalb, ni moyo kuwa na huruma. Wal qalbu al-qasi ab'adul qulub min Allah azza wa jalla. Na moyo mgumu, katika suratu Maryam bado tupo, tunaelezwa kuwa moyo mgumu ni ule moyo ambao uko mbali na yule ambao aloka ameumba, si mwingine ni Allah. Min alamati al-kufran qaswatul qalb, alama za ukafiri ni moyo kuwa mgumu. Min alamatul iman raqatul qalb au riqatul qalb, alama za moyo kuwa mlaini ni moyo, alama za imani ni moyo pia kuwa mlaini na awamirillah, yale ambayo Allah aliyoamrisha. A'rif nafsaka min waraqatil qalb, min riqatul qalb, ijue nafsi yako. Ukijua nafsi yako ni katika alama za moyo kuwa laini. Man arafa nafsahu wa arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu wa arafa nafsahu, atakaye ifahamu nafsi yake amemjua Mola wake, na mwenye kumjua Mola wake amejua nafsi yake. Mwanadamu hata sasa hivi ukimuuliza mtu nafsi yako ikoje, kuna nafsi ngapi, ni tabu sana. La taghtaru bisala, msidanganyike na swala unaosali, wala bisiyami, wala saumu. Undhur ila qalbika alladhi huwa mahattu nadhar Allah, angalia nafsi yako, swala inakupa athari gani? Allah haangalii popote. Allah anaangalia nini? Anaangalia moyo wako, ndio sehemu anaoangalia. Inna Allaha la yanzuru ila aswarikum, Allah haangalii sura ya mtu, wala ajsamikum, wala mwili wa mtu, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah anaangalia nyoyo zenu. Hal fihi rahmatun linnas wa hananan min ladun. Angalia hii aya inasema Allah anaangalia, je, wewe una huruma na binadamu, watu unaoishi nao? Hal tarhamahum? Yaqulu Allah azza wa jal fi alhadith alqudsi, idha aradtum rahmati farhamu khalqi. Allah anasema mkitaka rehma zangu wahurumieni waja wangu. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya wa hananan min ladunna. Kwa sababu kakosa huruma ya wazazi, atainahu hanana min ladunna, ai tumempa sisi rahma kutoka kwetu. Wa zakatan, min alamatul iman at-tahara wat-taqwa. Pia katika alama za iman ni mtu kwa tohara kisha mcha Mungu. Atainahu zakatan altiban, tumempa uzuri. Azaka sifatul aliya fi nafs, mtu ni sifa ya juu katika nafsi. Tib, rahma, huruma, adala, uadilifu, murua, mwendo mzuri, sidqun, pia mtu kuwa mkweli, wafaun, hirsun, kuwa na pupa, tawadhu, unyenyekevu, nabaha wa zakatan. Tulivyompa vitu hivyo, natija ikawa attaqwa. Maana taqwa muqtadhi liannahu kana taqiyan, hivi vitu vyote amevifanya kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Liannahu atqa an yasi Allah azza wa jalla, alikuwa aogopa huyu kumuasi Allah jalla wa ala. Atka an yakuna fi mawdhi' la yarda Allah, alikuwa ogopa asikae sehemu ambayo Allah hairidhi. Mal wilaya alla yaraka haithu amarak, ni Allah asikuone sehemu ambayo hajakuamrisha. Wa yufqidaka haithu nahaka, na asikukose na akukose sehemu aliyokataza, akuone ayaraka haithu amaraka, sehemu alizokuamrisha. Wa yafqidaka haithu nahaka, na akukose sehemu alizokukataza. Hii ndio takwa. Aina takunu baada adhanu dhuhri yaumul jumaa, unakuwa wapi wewe kijana, wewe baba, wewe mzee, baada adhana siku ya Ijumaa, adhana ya dhuhuri, unakuwa wapi? Fil masjid au fi nuzha, unakuwa msikitini au bado uko katika matembezi? An yaraka haithu amaraka, akuone sehemu alizokuamrisha. Wa an yufqidaka haithu nahaka, na akukose sehemu ambazo alizokukataza. Wa kana taqiyan Liannahu kana taqiyan atainahu alhukma sabia, amekuwa mcha Mungu kwa sababu tulimpa hekima akiwa kijana mtoto toka matumboni kwa mama yake. Wa kana taqiyan wa hananan min ladunna wa zakatan wa atainahu shay'an akhar, tukampa kitu chengine. Wa barran biwalidayhi, min alamatul iman birrul walidaini, katika alama za imani mtu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, na katika alama kuwa mtu hana imani mtu kutowafanyia wema wazazi wawili. Na wema kuwafanyia wazazi sio lazima uwape senti hela, hapana. Kuwa na tabia nzuri, zile tabia wakitaja mtoto wa fulani huyu, mtoto wa mwanamke fulani, mtoto wa baba fulani, ile peke yake ni wema. Ile ukifanya mambo mazuri wazee wako wakayasikia, ile ndo wema wa wazazi, maana yake umewabekesam jina. Lakini wape pesa, wape kile unachotaka, lakini ukiwa unauza madawa kulevya, ikiwa mchafu wa vitendo na kauli, wakiambia mtoto wa fulani, maana yake wewe ndo umewavunja heshima. Ibn Adam, matat allati kunna nukarimuka min ajliha, mama anapokufa, angalia, unanadiwa na malaika, amekufa yule mwanamke ambaye tulikuwa tukikirimu, tunakupa ikramu kwa ajili yako, yani al-um. Fa'mal salihan nukrimuka li ajli. Sasa hivi jitahid, fanya bidii, fanya amali, tukukirimu kwa ajili yako. Kwa hiyo sisi vijana au wasichana tunapata kheri kwa sababu ya mama zetu wako hai. Leo napata riski kwa sababu ya mama zetu. Siku atakao kufa mama unanadiwa kutoka mbinguni. Leo yule tuliokuwa tukikupa kwa ajili yake hayuko tena. Sasa fanya bidii wewe, uwe unapata wewe. Lakini angalia mama huyo umemkumbuka lini we? Lakini mashoga, marafiki, manani, kuchafua mezo na wakumbuka. Lakini mama, mama wewe umezidi. Na saa nyingine umemwachia mpaka watoto wako. Law anna fi lugha kalima aqalla min uffin laqalaha Allahu azza wa jalla. Lau kwenye lugha ya Kiarabu kungekuwa kuna neno la chini zaidi zaidi ya uffi, basi Allah angelitumia hapa, fala taqul lahuma uffin, basi usiseme lene nimechoka. Ukisema ni dhambi kubwa. Walidaka sababu wujudihima, wazazi wako ndo sababu ndugu yangu ukazaliwa. Walaulahuma ma kunta maujudan, lau si hao wewe ungekuwa hupo duniani leo. Wabarram biwalidaihi kana barram bihima, alikuwa ni mwema kwa wazazi wake baba na mama. Walam yakun jabbaran asiya, jabbaran ala alkhalq, na yeye hakuwa jabbaran asiya, yani jabbaran kwa viumbe wote, alikuwa si mtu mal'un. Wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Wakana, ana alikuwa Yahya barran biwalidayhi, ni mwema kwa wazazi wake, muti'an lahum, ana watii wazazi wake wawili. Walam yakun mutakabbiran an ta'ati rabbi, hakuwa ni kiburi katika kumtii Mola wake. Wala an ta'ati walidayhi, hakuwa na kiburi katika kuwatii wazazi wake wawili. Wala asiyan li rabbi, wala mwenye kumwasi Mola wake. Wala liwalidayhi, wala wazazi wake wawili. Walam yakun jabbaran asiya, jabbaran ala alkhalqi asiyan lilhaqi, ile haki yenyewe alikuwa haiasi. Ma fi arqa min hadha alwasf, angalia kuna sifa nzuri zaidi ya hii. Maa alhaqi tai, kwenye haki anatii. Maa alkhalqi mutawadhi, kwa binadamu anawanyenyekea. Maa alummi wal ab barrun karim, kwa baba yake na mama yake ni mtu mwema sana na munkarimu. Wa fi taamuli dhakiyun adhim, na katika kuishi na watu ni mwekevu na akili nzuri. Wa fil qalbi rahmatan kabira, na moyo wake umezungukwa na rehma nyingi. Fil mantiqi wasuluki hikma ma baadaha hikma, akinena maneno yake hikma, hakuna hikma baada yake. Hadhihi sifatul anbiya, hizi ndo sifa za manabii na sisi tunafaa tuzichukue. Lidhalika, kwa ajili ya hayo Allah akasema wasalamun alaihi yauma ulida wa yauma yamutu wa yauma ubathu hayya. Nairudia tena, wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya Yahya kuwa na sifa hizo, wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Farughma anna Yahya alayhi salam jaa abawayhi fi hali kibrihima wa dha'fihima. Angalia huyu mtoto amezaliwa, Babake kishakuwa mzee kizere sana, kitu kizima, mamake kikongwe. Walam yajid minhum alhananu alkafi wa tarbiya almunasaba, hajapata yale malezi ya hasa. Walam yashuru mahuma bil ubuwa alkamila, hajaisi ule ubaba kabisa, maana baba kishakuwa mzee. Fakana dauruhuma fi hayatihi thanuwiya, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia huyu mtoto awe mutawadhi, awe mwema. Walam yakun jabbara nasiya. Wa sifatu aljabbarut, sifa ya ujabbarut wasfa alisyan, yani mtu kisikia jabbar maana yake mwenye kuasi. Subhanallah. Kwa hiyo huyu mtoto yeye akafuata zile njia alizopitishwa na baba yake. Alikuwa ni mtoto sio jabarut. Lidhalika nara sura min hadha aljabarut min hadha alisyan wa nasma man yaqsu ala ummi. Leo tunasikia watoto wangapi wanafanya jeuri mama zao, baba zao, liannahu lam yajid minha alatf walhanan walriaya, kwa sababu mtoto yule kakosa malezi, kakosa kuchungwa, kakosa kuangaliwa. Lakini huyu alilelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqatta'at bainahuma awasir alubuwa wa yabdu anna Zakaria haqa liwalidihima hadath. Huyu mtoto amekuwa mwema. Baadhi ya ulama wanasema pengine babake alimsimulia jinsi alivyompata, jinsi alivyomuona. Waqassa alaihi qissati, amemweleza mwanangu, sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kuzaa, lakini tumekuomba kwa Mungu. Fatafahama alwalad dauru walidaihi, mtoto akasema ala, babangu juu ya uzee wake, lakini kumbe kapata tabu kunilea mimi mpaka kupatikana. Wanafa anha ai taksir, ndo akaogopa kumfanyia mataksiri, mapungufu ya aina yote. Fakana bihima barran rahiman, ndo akawa huyu mtoto mwema na mwenye huruma. Wala huma taian mutawadhian, kisha anamtii babake mnyenyekevu. Thumma yaqul subhana wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. La ilaha illa Allah. Angalia, baada ya kufungia aya hii Allah anasema wasalamu min Allah, amani kutoka kwa Allah ije ala Yahya, juu ya Yahya, wa amanun lah, na amani tena yauma ulid, siku huyu bwana aliyozaliwa, wa yauma yamut, na amani iwe siku atakayokufa, wa yauma yub'athu min qabrihi hayyan, na siku ambayo atakayofufuliwa kutoka katika kaburi yake akiwa yuko hai. Amani ya Allah iwe juu yake. Salamun yani assalama tumaanina, apate utulivu huyu mtoto. Hayatun kulluha salamun bisalamin, ili maisha yake yote iwe amani kwa amani. Mmeona umuhimu wa amani mpaka kwenye Qur'ani, amani. Na Allah tupe amani kwa viongozi wetu, amani kwenye nchi yetu, amani kwenye majumba yetu, amani kwenye mitaa yetu. Fala munaghis wala khauf, atapata amani, hatupata hofu, wala qalaq, moyo kudunda pia, wala naqsun wala marad, wala ugonjwa wa ajabu, wala khatr wala shabba. Wa salamun alayhi yauma ulida wa yauma yamut wa ba'da almaut innahu fil barzakh, na apate amani si katika dunia, hata akiwa ndani ya kabri yake. Wal barzakh ay alqabri, barzakh anakusudia kaburi, awe na amani huyu Yahya katika kaburi yake. Raudhatun min riyadhil janna, yani apate mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Au yakuna alqabra lilkafir hufra min hufari niran, au kwa kafiri itakuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Wasalamun alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Kwa hiyo tutasimama hapa inshallah. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu ala muhkam, walhamdulillahi rabbil alamin.